Asante sana, Mungu awabariki.
Tell you
Mambo yote ni
Thank you, Theoneste. Beautiful, beautiful video. Right? Now we know a little bit more of our church.
Tumejua machache kuhusu kanisa letu.
This is a very special time. We're going to
Hii ni wakati mzuri
listen to a message
tunaenda kusikia ujumbe
from our president of the Ohio Conference, Elder Bob Condict. Thank you, Pastor, for being here to see your church, to see your people. And we're so happy to have you here for this very important ceremony for the church. The things are happening very fast here, but many blessings are we receiving from God, and we're sure of that. And a few minutes ago, someone was saying that we need to build or buy another church, but we need to make more churches, divide and grow. So we're having a lot of community, African community here, and it's a blessing for this neighbor, or wherever you are, you're going to be a blessing for your neighbor. And this church here is being a blessing for this community around here.
Alikuwa anakaribisha viongozi wetu kutoka konferensi na kumwambia kanisa hili lina baraka, na nataka kanisa hili likikua tukuwe na makanisa mengi ya Waafrika, sababu tuna watu wengi wa Afrika ambao wako hapa ambao tutawaokoa nao waingie katika zizi.
The time is yours, Pastor.
Wakati wako.
Thank you, Pastor. A little bit ago, I heard someone say,
Dakika kidogo nilimsikia mtu akisema
that we love our pastor. We love our pastor.
Oh, tunampenda pasta wetu.
I want to tell you that I love your pastor too.
Pasta, nataka nikwambia kwamba nakupenda pia.
And I want to tell you that I love you too.
Na nataka kuambia ya kwamba nawapenda pia.
On the wall are 9 spiritual gifts.
Ninaona pale kwa ukuta kunaandikwa
Spiritual gift number 7.
tunda kipaji cha roho namba 7.
Is the spiritual gift of discernment.
Inakuwa na kipaji cha kuwa na uwerevu.
That means that you understand some things in the spiritual world.
Unaelewa mambo kwa roho wa Mungu.
If I have the spiritual gift of discernment,
Kama takuwa na kipaji cha Roho Mtakatifu cha kujua kuchunguza,
then I will agree with what the elder said.
nitakubaliana na chenye kiongozi wa kanisa amesema.
When he said, we feel the Holy Spirit in this place.
Tuna sikiza na tuna Roho Mtakatifu hapa.
This is my first time with you here in your new building.
Hii ndio mara yangu ya kwanza hapa.
I too feel the Holy Spirit in this place.
Nasikia Roho Mtakatifu hapa.
I felt the Holy Spirit in this choir from Dayton right here when they were singing.
Nasikia Roho Mtakatifu kwa kwaya ya Dayton hapa.
Thank you. Thank you for coming. And did you see when they were singing? Did you see this man smile right here? This man. Did you see?
Na nikaona huyu mwanaume hapa akitoa tabasamu.
This is the Holy Spirit.
Hiyo ni Roho Mtakatifu.
And the Holy Spirit brings us together.
Kama Roho Mtakatifu ako nasi.
It does not matter that my skin is a different color than your skin. It doesn't matter.
Haimaanishi ngozi yangu ni tofauti na ngozi yako.
It does not matter that my ears cannot understand your language.
Haimaanishi ya kwamba sikio langu haliwezi kusikia lugha yako.
It does not matter that my tongue cannot speak your language.
Haimaanishi ya kwamba ulimi wangu hauwezi Ongea, ulize lugha yako.
When the Holy Spirit is here,
Kama Roho Mtakatifu ako nasi,
we have love for one another.
tutapenda wenzetu.
And we are Seventh-day Adventists.
Amen.
So today, when we organize your group,
Leo tunapoenda kutakasa kanisa lenu,
something that we usually do is we usually review what it means
tunataka kuchunguza na kuangalia maana yake
to be a Seventh-day Adventist church.
kuwa Mwadventista msabato wa siku ya saba.
I want to spend a few moments today
Leo nataka kuchukua muda ili niwaeleze
talking about what it means
inamaanisha nini
to be a Seventh-day Adventist.
kuwa Mwadventista msabato.
This name that we use to call ourselves,
Ili jina ambayo tunalitumia
the Seventh-day Adventist,
Waadventista wa siku ya saba
this name is not an accident.
sio kwa accident.
This name is very intentional.
Ili jina tuliweka kwa makusudi.
Within this name, Seventh-day Adventist,
Kwa hili jina wa Sabato wa siku ya saba
we communicate something very, very important
iko ujumbe fulani ambao tunautoa
about our faith.
kuhusu kile tunachokiamini.
There are two doctrines that are present in our name. Two doctrines are present within our name.
Kuna mambo mawili kuhusu kile tunachokiamini.
The seventh day is about the Sabbath,
Siku ya saba ni kuhusu Sabato,
and Adventist is about the coming of Jesus.
na Adventist inamaanisha kurudi kwa Yesu.
Let us talk about the Sabbath.
Ngoja tuone Sabato.
I want to speak about the Sabbath in this way.
Nitaongea Sabato kwa aina hii.
I want to speak about the Sabbath in the language of love.
Nitaongea Sabato kwa lugha ya upendo.
I want to speak about it in the language of romance.
Sorry.
Romance between a man and a woman. Romance.
Nikiongelea kuhusu mambo ya upendo kati ya mwanaume na mke.
The Sabbath is a time for us to love God.
Sabato ni kuhusu muda wetu kupendeza
And it's a time for us to love one another.
na ni wakati muda wa kupenda majirani.
When God gave us the Sabbath,
Tunapoongea kuhusu Sabato,
He gave it to us because He loves us.
hii Sabato ilitufikia sababu Yesu Mungu Muumba anatupenda
And He knows that for this love relationship to flourish,
na anahitaji ili upendo huu upate kukua
we must spend time together.
tunapokaa pamoja na yeye.
He knew that you would be very busy.
Yesu anajua ya kwamba mna kazi nyingi,
You have to go to work.
unaweza kwenda kazini,
You have to take care of your family.
unaweza kuwa unashughulikia familia yako,
You have to please your spouse or your children or your parents.
na unapaswa kushughulikia mke wako, watoto na wengine.
You might have to go to school.
Unaweza kwenda shuleni,
You might have to keep your boss happy.
unapaswa kumpendeza mkuu wako wa kazi.
Life is very busy.
Maisha ina shughuli nyingi.
But God steps into our world
Na Yesu anapotufikia
and He says there is one day a week
anatuambia kuhusu siku moja kwa wiki, kwa juma,
that you have to leave them alone,
ambayo unapaswa kuacha vitu zako zote
because we must have our time together
ili tupate muda pamoja na yeye,
to be in a church family
tuwe familia moja ya kanisa
and to share love with each other
na kuwapenda wenzetu
and to share love with God.
na kumpenda Mungu Muumba.
This is how we do the Sabbath well.
Hiyo ndio umuhimu wa Sabato.
Let me tell you how you can know
Kitu ingine mnaweza kujua
whether you do the Sabbath well
ambapo mkijihusisha na Sabato
and whether you really honor the Sabbath in your heart.
na mkichukulia Sabato moyoni mwenu,
Here is how you can know.
hivi ndivyo mtaelewa.
On Friday night,
Ijumaa jioni
when the sun sets in the western sky
jua linapotua,
and when the Sabbath hours come,
saa za Zinapoingia,
If your heart is filled with joy,
roho yako itaanza kujaa furaha
if you welcome the Sabbath, if you see the Sabbath as a blessing and a delight,
na ukaona Sabato ni mbaraka kwako.
and then on Saturday night,
Na vile vile Sabato jioni,
when the sun goes down,
jua linapotua,
if you have a little feeling of sadness,
unaweza kusikia kutojisikia vema rohoni mwako,
because you are sad to see the Sabbath come to a close,
kwa sababu unaona Sabato inaenda kufunga.
this means you understand the Sabbath.
Hiyo inamaanisha kwamba unaelewa Sabato ni nini.
But if on Friday night,
Bali kama Ijumaa jioni
when the sun goes down,
jua inapotua chini,
if you have a feeling of sadness,
kama unasikia uchungu rohoni mwako,
the Sabbath is here.
Sabato haiwi njema kwako.
I have to turn off the TV. I have to turn off the TV.
Unapashwa kufunga TV yako.
I can't watch Netflix.
Hauwezi kuangalia mtandao unaitwa Netflix.
I can't play soccer.
Hauwezi enda kucheza kabumbu.
And then on Saturday night,
Sabato jioni,
when the sun goes down,
jua inapoingia chini,
if your heart is happy,
kama wewe utakuwa na furaha,
then you're not doing the Sabbath right.
then hiyo inamaanisha haujaelewa Sabato ni nini.
It doesn't matter if you go to church on Sabbath morning.
Haimaanishi ya kwamba unaenda Sabato kanisani.
It doesn't matter if your name is on the books of this church.
Haimaanishi jina yako iko kwa kitabu cha kanisa.
You don't really understand the Sabbath.
Wewe kama jua inatua na unaanza kufurahi, haujaelewa
And the blessing of the Sabbath has escaped you.
na mbaraka wa Sabato haijakufikia.
A true Seventh-day Adventist,
Sisi kama Wasabato wa siku ya
they celebrate the Sabbath. They celebrate the Sabbath.
tunafurahia Sabato sana.
It is a joy and it is a blessing and it enhances their life.
Ni siku ya furaha kwetu na maishani yetu,
This is the blessing that I want for you and I want for your family.
na hii ndio mbaraka nawatakia kwenu na kwa familia zenu.
Two doctrines.
Mambo mawili kuhusu ambayo tunapo
A Seventh-day Adventist.
Sabato ya siku ya saba.
We have talked about the seventh day.
Tumeongelea kuhusu Sabato ya siku ya saba.
Now let's talk about the Adventist.
Sasa tuongelee kurudi kwa Yesu.
This is beautiful.
Hiyo ni nzuri sana.
Do you know how beautiful it is when you say, I am an Adventist?
Unaelewa uzuri na utamu wa neno Mwadventista?
Do you know what you are saying every time you say, I'm an Adventist?
Wakati wowote unaposema Adventista,
Every time you say, I am an Adventist,
wakati wowote unaposema mimi ni Mwadventista,
you are saying that Jesus is coming again.
unamaanisha Yesu anarudi.
The word Adventist has a root word.
Neno Adventista ina kwenye inatokea.
The root word is Advent.
Inatokea kwa neno Advent.
Advent means the coming.
Advent inamaanisha kurudi ama kuja.
It means that Jesus is coming again.
Ni kumaanisha Yesu anarudi tena.
And this one Bible promise
Kwa hiyo neno moja ya Biblia
is so important to us
ni neno moja nzuri sana kwetu,
that we put it in our very name
ambayo tumechagua tuweke kwa jina letu
so that we will not forget.
ili tusije tukasahau,
And so that when people look at us,
ili watu wakiona sisi, wakituona
they say they are Adventists.
waseme hawa wanamngoja Yesu,
They believe that Jesus is coming again.
Kwa hivyo wataelewa Yesu anarudi amani.
And we organize our very lives
Na tunapo weka mambo ya maisha yetu pamoja,
around this one great truth of Scripture.
na kuna maandiko matakatifu
We preach about the coming.
inafunza kurudi,
We teach about the coming.
tunafunza kuhusu kurudi,
We long for the coming.
na tunapenda sana, tunatarajia kurudi,
And we organize our very lives,
na tunaandaa maisha yetu
waiting for Jesus to come in clouds of glory.
ili Yesu aweze kutokezea mawinguni na kuja.
And your job now as a church,
Sasa kazi yenu kama kanisa,
your job as Seventh-day Adventists,
kazi yenu kama Waadventista wa Sabato ya siku ya saba
is to come to this place week after week,
ni kuja kwa hii mahali kanisani
to love God and to love each other,
kumpenda Bwana na kumpenda jirani yako
and to love your community,
na kupenda wajirani zako ambazo wa mahali kwenye unakaa,
and to remind each other,
na kukumbushana
and to share with the community
na kuwasimulia ambaye mnakaa pamoja
that Jesus is coming again.
ya kwamba Yesu anarudi, na anaporudi
And when he comes again, he will take all of the faithful ones to be home with him.
atachukua wale wote wanaomwamini,
And in heaven we will worship.
na hapo mbinguni tutakuwa tukiabudu, tutakuwa pamoja,
We will be together. We will love each other.
tutapendana sote,
There will be no more heartache. There will be no more heartache.
hatutakuwa tena na uchungu,
No more pain.
hakuna maumivu, hakuna kulia,
No more crying. And no more death.
hakuna kifo
Forever.
kwa muda wote.
Now, you know that I have Roy Simpson here with me today.
Hapa niko na Roy Simpson.
You know, his first language is not English.
Sorry?
His first language is not English.
Lugha yake ya kwanza sio Kiingereza.
His first language is Spanish.
Lugha yake ya kwanza ni Kiespanyol.
Now, Elder, you have heard when you're with your Spanish friends. You have heard this when you're with your Spanish friends.
Sorry?
You have heard when you're with your Spanish friends, your Spanish friends say this to you.
Oh, unapoelewa Kispanyol mara ya kwanza,
They always tease us.
na hiyo yote inatufunza
And they say, you know, the language of heaven
ya kwamba kuna lugha ya mbinguni
is Hispanol.
ni Kiespanyol,
And if this is true,
na kama hiyo ni kweli,
and if heaven is this wonderful place
hapo ni mahali pazuri
where everyone is welcome,
na kila mtu anakaribishwa.
if the language of heaven is Hispanol,
Na kama basi kama lugha ya mbinguni ni Kiespanyol,
then the music of heaven must be African.
muziki wa mbinguni utakuwa wa Kiafrika.
I am a Seventh-day Adventist.
Mimi ni Mwadventista msabato wa siku ya saba,
You are a Seventh-day Adventist.
wewe ni Mwadventista.
One day soon,
Siku moja
we will be in an angel choir. We will be in an angel choir,
hatutakuwa na kulia tena,
and we will all sing together
tutaimba sote pamoja
on the streets of gold.
kwa zile barabara za dhahabu.
God bless you, church,
Mungu awabariki sana.
and stay faithful till that day.
Kuwa mwaminifu kwa Bwana.
I understand that we have a baptism scheduled now.
Hapa sasa naelewa tuna ubatizo. Wimbo, we have a special song.
Rwose Imana ibahereze umugisha. Reka twakire korale Messengers from New York. Ize rwose dususurutse kubw'aya magambo meza tumaze kumva. Ni karibu.
Yababonye ni munywanyi we ni mu kazi.
Yes.
Mugezeho neza.
Iko na
Yeah.
All right. Yes. All right. Arakabije. Ubwana bw'ubunyangamugayo. Burakabije.
Imibereho yacu muri iyi si mbona ko ari imwe, sinshidikanya kuri ibyo ko twese tumeze kimwe. Abakomeye, aboroheje, ntawumenya iby'ejo hazaza. Tubona bwira bugacya, twese tugashimira Imana. Icyo tuzi turaba Imana yaturemesheje ibiganza byayo, nimenye iby'ejo hazaza ikaturinda atari uko dufite ubushobozi. Uyu mwuka duhumeka ni uwayo, imbaraga ufite n'izitanga. Uwakwibesha nuko yavuga ati ntacyo bwenge mfite, byose rwose ndihagije. Ikinyuranyo gihari, hari ababona ubukire, abandi ntibabubone, ariko ayo ni amahirwe. Waba ufite iby'isi cyangwa se ntubigire, byose biberaho kugira ngo duhe Imana icyubahiro. Icyo tuzi turaba Imana yaturemesheje ibiganza byayo, nimenye iby'ejo hazaza ikaturinda atari uko dufite ubushobozi.
Turaba Imana yaturemesheje ibiganza byayo, nimenye iby'ejo hazaza ikaturinda atari uko dufite ubushobozi. Uyu mwuka duhumeka ni uwayo, imbaraga ufite niyo izitanga. Uwakwibesha nuko yavuga ati ntacyo nkenye mfite byose rwose ndihagije. Icyo tuzi turaba Imana yaturemesheje ibiganza byayo, nimenye iby'ejo hazaza ikaturinda atari uko dufite ubushobozi. Uyu mwuka duhumeka ni uwayo, imbaraga ufite niyo izitanga. Uwakwibesha nuko yavuga ati ntacyo nkenye mfite byose rwose ndihagije. Icyo tuzi turaba Imana yaturemesheje ibiganza byayo, nimenye iby'ejo hazaza ikaturinda atari uko dufite ubushobozi.